Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Karima Story pamoja na Dylan wa Hamisa Mobetto, lakini pia na Diamond Platnumz naona yuko hapa. So kitu ambacho kakifanya Karima Story ni kwamba amechukua ile video ambayo Diamond aliweza kuiposti na tumesha kuletea ambayo inamuonesha Dylan akiwa pale nyumbani akila bata upepo hapa na pale Akiwa kwa baba pale, alafu kubiza kuchezea vile vimdoli ambavyo
Akiwa kwa baba. Gitaa na nini keyboard ile
NJ alipewa, alinunuliwa.
Okay.
Sasa hapa naona Karima Story akaja akaandika kwamba peke yake Dia ana enjoy, alafu akacheka. Ana maana gani hapa?
Sielewa.
Kwamba peke yake Dia ana enjoy, alafu akacheka.
anafurahi yeye mwenyewe,
Akasema mtoto wa baba ni handsome kuliko wote. Akasema kwamba Diamond mwenyewe anaelewa. Baada ya kuandika hivyo, hapa akaja akasema kwamba hivyo vidude si vilikuwa vya NJ. Huyu hapa akasema yani hadi nimemwonea huruma huyo mtoto. Kwa sababu kwamba jamani, hapo sasa vidude vya NJ kapewa yeye. Kwa sababu kwamba da mtoto anacheza na makombo. Jamani.
Sasa mbona
Jamani.
Tanzania
mtoto anacheza na makombo.
Acha tutenge tu, tujitegemee tu yani sisi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu hapa akasema kwamba hawataki kelele. Huyu mwingine sasa kwamba jamani umeona Kwa sasa kwamba rafiki yangu ngoja waje wakuchambe. Wewe unaweza kusema kabisa hivyo vitu vilikuwa vya NJ watakuchamba. Kwa sasa kwamba yeye ndo wamempa used jamani kweli.
Sasa kwa mfano yamo ndani Diamond tena kanuni mengine. Wakati bado ni vizima vile, yule mtoto kwanza ajui alikuwa hawezi kuvitumia, alikuwa mtoto yupo yule amekuja mwingine anapewa tu na kama ananunuliwa.
Huyu hapa anasema kwamba jamani vya nasibu ni vya blue bahari, kaangalie posti za Mama Dangote za nyuma utaona. Kwa sababu kwamba tulikubaliana usikomenti hadi upate wako. Kwa sababu kwamba kabisa amemalizia maskini makombo.
Jamani.
Jamani. Kwa sababu kwamba kweli kabisa maskini haka katoto akana bahati kama mama yake. Kwa sababu kwamba yani yeye kapewa makombo. Kwa sababu kwamba jamani sio hicho kidude bwana. Kwa sababu kwamba ni kwamba kutesa ni kwa zamu. Yani D anajua kucheza na akili za watu hatari. Kwa sababu kwamba ndo na mimi nilitaka kuuliza hivyo hivyo, vitoi kanunua kwa ajili ya kila mtoto ajae au? Mwingine sawa kwamba maskini kameachwa peke yake nje, hata baby Taraji kwamba hata baby Taraji hayupo, amegoma kabisa kwenda kabisa. Anasema bondi na familia, kwamba bondi na familia ya huyu mtoto ni kama haipo kabisa. Hamisa akamchukua tu mtoto wake, anaboeka tu huko, ndugu wote hawajali. Maskini ameachwa Diamond peke yake. Maskini sijui kwa nini mtoto huyu wa watu. Da, afa akaweka vimaji fulani vya kulia. Maskini maskini zimetajwa mara nyingi nyingi.
Watu wanajifanya wana huruma.
Maneno ya kutia huruma yale.
Mchukue sasa mlee. Kama mnaona anateseka kwa Mondi, nyie kama mtaweza kumhudumia, mfate mlee sasa nyie.
Mumchukue. Sasa kwamba baby Taraji jamani, kwamba baby Taraji jamani uko wapi? Huyu hapa anasema kwamba mwingine akaja akasema kwamba huruma, yani Diamond kwamba inatia huruma kweli kweli. Diamond katimiza wajibu, akipendwa na babake inatosha, wengine sio lazima. Kwa sababu kwamba mtoto ni wa Diamond si wa majirani jamani, baba ameshamtambua inatosha. Kwa sababu kwamba kweli kabisa, yani yuko peke yake ameboeka, lakini kwa vile baba anampenda inatosha. Aya. Kwa sababu kwamba kama haujakuja na mama yako utacheza peke yako.
Sheria.
Sikia sheria. Hii ni sheria, labda ndio sheria moja.
Kama
Kama haujakuja na mama yako utacheza peke yako.
utacheza Wote
Hata mimi sinaona nilikwambia pale kwenye content ambayo ilipita kwamba au kwa sababu hajaenda na mama yake.
Kwa hiyo inabidi acheze peke yake.
Yani Diamond labda alikuwa sasa peke yake pale, lakini akiwepo na mama yake nini unakuta labda yeye anambeba mtoto alafu yeye mama yake labda anakuwa anapika pika pale nini. Yeye anacheza tu tu tu. Unajua anacheza tu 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 anasubiria menu.
Anasikizia yale kwanza. Sasa Mondi hapo anawaza tena baadaye tena si nikanunue chakula, si niagize shishi food, si nini. Na mamako si hayupo, utacheza peke yako.
Kwa sababu kwamba baba pia jamani hayupo. Jamani, kama mtoto yuko na nani?
Kajipeleka yani yuko peke yake ana rafiki zake wanachukua video.
Huyu sasa kwamba Simba kamwambia mke wa Nyange kuwa kama Hamisa hajakuja hapo basi mwache huyo mtoto peke yake. Kwamba Simba kamwambia mke wa Nyange kuwa kama Hamisa hajakuja basi mwache huyo mtoto peke yake. Ana maana gani? Mke wa Nyange ndo nani?
Mama Dangote yani.
Ndo akamwambia Mama Dangote kwamba
Diamond kamwambia kama Simba kamwambia mke wa Nyange kama jamani.
Anasema kwamba Simba kamwambia Mama Dangote kwamba kama Hamisa hajaja huyo mtoto mwacheni hapo peke yake. Sijui ana maana gani. Huyu hapa mwingine akasema kwamba jamani mbona tunamuona yuko na toi ya Tomkaka. Mwingine anasema kwamba si vya Tomkaka, vile vya Tomkaka ni vya blue. Mwangalie posti za nyuma bwana. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo hizo kelele za vinanda akapiga nje au sio?
Akafanyaje?
Kwamba unamuelewa kwamba ko amule ndani ameambiwa nyie ama kelele kelele nenda nje kapigie nje huko.
Akapiga nje. Kwa hiyo akapelekwa nje na sio ndani. Jamani. Wanajiongeza Watanzania.
Kwa hiyo hizo kelele za vinanda akapigia nje au sio? Huyu akaja akasema kwamba da maskini hana bahati. Kwa sababu kwamba anakuambia Mama Dangote mbingu ataisikia tu kwenye Qur'an. Anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba hiko ni kinanda cha NJ, hamna jipya. Mtoto kawekwa parking peke yake. Anasema ni huzuni kwa kweli. Mkiambiwa ukoo umejaa muwe mnaelewa. Mama amejidhalilisha huruma mtupu mpaka mtoto, kwamba mama amejitirisha huruma mpaka mtoto ameitwa.
Nani Hamisa sasa
Hamisa, yani kwamba ameambiwa ukoo umejaa, yeye akaanza kujitirisha huruma mpaka mtoto ameitwa. Sasa hivi kawekwa parking peke yake, anakula bata peke yake.
Kwa ndo ile kwamba Hamisa unampeka lini mtoto ukoo umejaa.
Sasa hapo inakuwaje? Lakini mimi siamini kama kweli eti mtoto ametengwa, sidhani. Au mwingine akasema kwamba da una nini lakini dada mzazi? Kwani mtoto huyu kazaliwa na nani?
Diamond.
Anasema kwamba anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba wangemvalisha viatu tu. Mimi namuonea huruma, wamekosea kwamba wamekosa slippers za kumvalisha kweli. Inaonekana iko peko.
Yes, jamani, mbona vitu vidogo vidogo sana.
Eti kwa kwamba sasa wangemvalisha hata viatu jamani.
Yaani watu kwa wanahisi kama vile, yani unajua kuna watu wengine wanahisi anateseka yani hivyo hata kukaa hivyo yani kwamba hakanaga hata ndala, jamaa hakana hata viatu.
Kwa sababu kwamba jamani wakiambiwa kwa umejaa waga hawaelewi. So wacha mkute. Kwa sababu kwamba sasa je mtoto katupwa parking kapewa kinanda cha NJ, hajaja hata na mtoto wa Esma kuja kucheza naye, hana hata cha kupelekewa hata Wasafi, kwamba hana hata cha kupelekwa hata Wasafi, yani sio special kabisa. Bora akatimiza tu wajibu. Yani baba mtu hata picha ya pamoja hataki. Kwa kweli ni huzuni sana.
Wamfuate sasa wakae nao. Mimi nakuwa tunaambia mfuate. Mkawe mababa na mashangazi.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.